Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia wana michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC inaendelea na Simba kacheza na Mashujaa kutoka kule Kigoma ambapo ameibuka na ushindi wa bao 2-0 akichukua alama tatu muhimu, lakini pia Clatous Chota Chama akiendelea kufunga kwa maana ya goli mbili zote kafunga yeye katika mchezo huo. Hivyo Simba anapata pointi tatu muhimu kuendelea kufuta lile gap ambalo ameachwa na wapinzani wake Dar es Salaam Young Africa. Baada ya kutamatika mchezo huo, matukio mengi yamejitokeza katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, huku vitendo vya kishirikina vikizidi kushika kasi katika ligi yetu pendwa ya NBC. Shabiki wa Simba ameonekana akichimba vitu katika lango la Mashujaa kwa maana ya kudondoa taulo, lakini pia na kuchimba vitu katika lango hilo, mambo ambayo yanaashiria imani za kishirikina na kurudisha soka letu la Tanzania nyuma, kwa maana ya mchezo unaendelea, lakini shabiki anaingia kabisa golini na kuweza kumvuruga golikipa na kuondoa vitu na kuchimba, jambo ambalo sio la kiungwana na jambo ambalo sio la kiwanamichezo, kwa maana vitendo vya kishirikina vimezidi kushika kasi katika soka letu. Mtu akikosa matokeo anaamini kwamba timu imeroga na kuanza kufukua katika lango la timu pinzani ili waweze kupata ushindi. Ni mambo ya ovyo, ni mambo ambayo yanajitokeza katika michezo yetu ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo bodi ya ligi lakini pia na TFF wanatakiwa kuliangalia hili na kuweza kuongeza adhabu, kwa maana ya kutoa adhabu kali kwa vitendo hivi ambavyo vimezidi kushamiri na kurudisha soka letu nyuma. Hivyo ni vitendo ambavyo vinatakiwa kukemewa kwa hali ya juu, kwa maana ni vitendo vya ovyo na vitendo ambavyo sio vya kiungwana na kiwana michezo. Ikizingatiwa ligi yetu inazidi kushika kasi, hivyo vitendo kama hivi vikiendelea itakuwa ni aibu kwa taifa, lakini pia ni aibu kwa ligi yetu pendwa ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, maana ni mambo ya ovyo ambayo yanajitokeza katika michezo yetu. Tuandikie kwenye upande wa komenti hivi viashiria vya imani za kishirikina mpaka mashabiki wanaingia uwanjani mchezo ukiendelea na kuweza kufukua, lakini pia na kumzongazonga golikipa wa timu pinzani pale ambapo timu yao inakosa ushindi. Timu haifanyi vizuri, timu haiperform vizuri, lakini wanaashiria kwamba ni ushirikina umetendeka, hivyo kutokupata matokeo katika mchezo husika. Tuandikie kwenye upande wa comment hivi ambavyo vinaendelea. Kama bado hujasubscribe basi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kusogezea.